Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Salam.
Mambo zenu ndugu zangu wanahabari wenzangu, nawashukuru kwa kufika kwa wingi na kwa wakati kwenye press conference yetu hii maalum kabisa ambayo kama alivyosema Timzo imeleta taharuki mitandaoni, kila mmoja akawa anafanya kama ana bet, lakini niwashukuru wale waliokuwa na bet na kujaribu kutafuta kupekua nini kitazungumzwa, lakini kwa bahati nzuri chini ya uongozi wa CEO wetu, management na uongozi wa klabu ya Simba, kama ilivyo desturi yake katika mambo makubwa kabisa kabisa, huwa jambo lake halivuji. Tukisema hili halivuji, huwa halivuji, na mpaka sasa hakuna aliyeweza kubeti hata kwa bahati mbaya. Wakati mwingine napigiwa simu, waandishi wanampigia simu CEO, kuna nini, kuna nini? Principle yetu kuu ni kwamba wote mna haki sawa ya kupata taarifa kwanza. Najua kuna wengine tuna urafiki nao, lakini when it comes kwenye kazi ya watu hatuwezi kuvujisha taarifa. Hasa taarifa hii itatangazwa rasmi na CEO wa klabu ya Simba, dada yetu Barbara Gonzalez, na baadaye tutatoa ufafanuzi wa kile ambacho atakizungumza mchana wa leo. Tuwaombe wenzetu ambao wanaona live hivi sasa kupitia account zetu za social media, kupitia partners wetu Azam TV na wengine, mkae tayari kusikia nini ambacho Barbara CEO wa Simba anakileta kwenu Watanzania ambao nyinyi wanahabari mpo hapa kwa niaba yao. Karibuni sana, karibu sana CEO Barbara, uzungumze na wanahabari.
Asante. Poleni na majukumu kwanza. Wote wanaendeleaje? Okay. Asalamu alaikum. Wote umevuta subira kwa kweli, na kwanza natoa pole kwa sababu nimechelewa kidogo. Leo Simba inatangaza rasmi tournament ya kimataifa. Narudia tena, leo Simba inatangaza rasmi tournament, mashindano ya kimataifa. Na mashindano haya yanaitwa Simba Super Cup. Rasmi leo tunatangaza Simba Super Cup. Na tumealika wageni wawili kutoka nchi mbili. Mgeni wa kwanza anaitwa TP Mazembe from DRC Congo. Mgeni wa pili Al Hilal from Sudan. So Simba Super Cup inaanza rasmi Jumatano ijayo tarehe 27, mechi ya kwanza saa 11. So leo tumekualika rasmi kwa ajili ya kutangaza mashindano mpya inaitwa Simba Super Cup. Na itakuwa na timu tatu: Simba Sports Club from Tanzania, TP Mazembe from DR Congo, Al Hilal ya Sudan. Na bwana wetu Haji ndo atatoa ufafanuzi zaidi kuhusu mashindano, taratibu, program na sifa ya haya mashindano na faida kubwa hapa Tanzania na kwa Simba pia. Asanteni sana kuvuta subira na tutapokea maswali baadaye. Bwana Haji, unaweza kuendelea.
Haya, Simba Super Cup, the big tournament, kama alivyosema CEO, tunaweka tena rekodi nyingine ya kuwa klabu ya kwanza kuandaa tournament inayoshirikisha clubs kubwa barani Afrika.
Hakuna ambaye hajui sifa za TP Englebert Mazembe wala El Hilal ya Sudan. Tournament hii inaanza tarehe hiyo 27 Jumatano ijayo. Mechi ya ufunguzi kick-off ni saa 11 kamili baina ya Simba na El Hilal. Siku ya Ijumaa tarehe 29 ni El Hilal versus Mazembe, nayo itaanza saa 11. Jumapili siku ya tarehe 31 ni kilele cha tournament, Simba versus Mazembe, kick-off saa 10 kamili jioni. Mechi ya ufunguzi na mechi ya kufunga mashindano zitakuwa na sherehe maalum za ufunguzi na ufungaji. Kwa maana siku ya Jumatano kutakuwa na opening ceremony maalum. Ni tournament kubwa ambayo lengo lake kuu utaona katika hashtag zetu tutakazoziweka, tunasema Road for Champions League. Sisi wote ni mabingwa katika nchi zetu. Sisi wote ni wawakilishi wa mara kwa mara katika tournament hii, ingawa wenzetu ni wakubwa zaidi kwa ushiriki wao na mafanikio yao, lakini hadhi yetu sasa hivi Afrika ukiangalia tuko at par, kwa sababu wote tunashiriki Champions League ya Afrika tukiwa club 16 peke yake katika bara hili lenye clubs za mpira zisizopungua milioni 1. Sisi tukiwa timu 16 tunashiriki. Kwa hiyo tunakwenda kuanza tournament hii kubwa kabisa ambayo itawasaidia wachezaji wetu kupata match fitness za maana, itawasaidia Mazembe kupata match fitness za maana, even El Hilal. Wageni wetu wote wanatarajiwa kuwasili siku ya Jumanne ya tarehe 26, kwa maana Mazembe na El Hilal. Tutashusha wachezaji wapya kwenye tournament hii. Kwa ile Jumatano tutatambulisha baadhi ya wachezaji wapya. Ile siku ya ufunguzi kutakuwa kama ilivyokuwa Simba Day fulani hivi. Tutambulisha kuna wachezaji wapya wataingia kwenye kikosi kwa ajili ya Champions League na pengine ligi. Kwa hiyo tutawatambulisha, lakini pia tournament hii itakuwa tayari tunao staff wapya wa technical bench ambao tutaanza kuwatangaza kuanzia kesho. Chief coach na wasaidizi wake wengine wawili tutaanza kuwatangaza kuanzia kesho. Najua sasa mnaanza kwenda kama Micho, kama Ribenge, anzeni kupekua. Tutaanza kuwatangaza kuanzia kesho. Tunaomba wana Simba, tunaomba Watanzania mlipokee jambo hili. Tunaichangamsha nchi, tunaleta clubs kubwa kwa wakati mmoja for the first time katika historia ya nchi yetu. Mazembe bingwa Afrika nadhani mara 5. El Hilal hizo finali, si semi final, ameshiriki Champions League zaidi ya mara 34. Yaani uone ukubwa wa hizo clubs ambazo zinakuja kwa wakati mmoja. Ndio maana tumeita Simba Super Cup only for the champions. Yaani hii kama wewe una ubingwa hayakuhusu mashindano haya. Ni kwa ajili ya champions. Ndio maana inaitwa Super Cup. Super Cup wanashirikisha ma champions. Kwa hiyo matarajio yetu ni kuona wachezaji na staff wa bench la ufundi watatumia mashindano haya sasa kama maandalizi mazuri kwa ajili ya ligi ya mabingwa. Mkumbuke tunacheza mechi ya kwanza tarehe 12 Kongo Kinshasa na Vita. Kwa hiyo itatupa match fitness, itawapa experience zaidi, na uzuri wake hivi vilabu navyo vinatumia mashindano kama maandalizi. Kwa hiyo wanakuja na vikosi vyao kamili. Yaani Hilal pamoja na TP Mazembe wanashusha squad kamili. Mechi ya ufunguzi kiingilio chake tumewekea rafiki sana.
Tukitaka wana Simba licha ya kwamba wapate raha ya kuona wachezaji, lakini washiriki kuona wachezaji wapya, makocha wapya, kuwaona El Hilal, kuwaona Mazembe. Mechi ya kwanza kiingilio cha chini ni shilingi 3000 mzunguko. Jumatano hiyo Simba El Hilal. El Hilal na Simba sio clubs ndogo, zishacheza mara kadhaa. Tunaojua historia, nakumbuka tuliwafunga hawa miaka ya 80, tuliwafunga goli alifunga Malota Soma 84 champion, ilikuwa Eastern Central iliyofanyika Sudan ya mwaka 85 kwao kule Khartoum, na pia 94 tuliofunga pia kwao Sudan kwenye first round kwenye Eastern Central. Sikumbuki kama baada ya hapo tushawahi kucheza na El Hilal, kiacha ya Merreikh. Kule kuna timu mbili kubwa, Merreikh na El Hilal. Mazembe mnafahamu tumecheza nao mara kadhaa, washatufunga hapa, washatufunga kwao mara mbili, mechi moja hapa tukapata draw mwaka jana, mwaka juzi. Kwa hiyo ni mechi kubwa hizi ambazo zitaleta msisimko mkubwa. Wanahabari, matarajio yetu mtaiunga mkono tournament hii, na nyinyi mtakuwa na big story, mtakutana na wachezaji wakubwa kina Tresor Mputu, naweza mkakutana na ule tajiri yao anaitwa nani?
Sawa.
Yule tajiri wa Mazembe yule anafanana mimi kwenye pake, Katumbi.
Katumbi. Katumbi, Katumbi, Katumbi.
Katumbi nani? Yani mtakutana na mambo makubwa. Kwa hiyo mna story mfululizo. Kwa wiki hii kwanza kuna story ya makocha, kuna story ya wachezaji. Mliokuwa na haraka story, sasa mtapata mastori wiki hii. Nataka nchi isimame mpaka tournament iishe, shughulikie Simba tu. Yes, na tutafanya hivyo. Mnajua tukisema tunafanya hivyo, tutafanya hivyo kweli. Hakuna jambo lingine tena. Story ni tournament, story ni Simba, story Tresor Mputu, story si Majid Abdul Ghani wa yani watu wajiandae kiakili kwenda kushiriki kwenye Champions League Africa. La mwisho niwaombe wana Simba, hii tournament mahsusi ni kwa ajili ya maandalizi ya Champions League. Tungekitaka au tunatamani tukichukue kikombe kwa kila hali, lakini target number 1 ni maandalizi, ili neno likae kwenye vichwa vyetu. Si kwamba hatunamaanisha tutakwenda tu kucheza, lakini sisi target number 1 ni maandalizi kwa ajili ya Champions League. Next, kushinda kikombe chetu wenyewe cha Simba Super Cup. Haya, naomba hii ifahamike vizuri na nyinyi wanahabari mtatusaidia, maana sianze pressure hapa. Hii ni maandalizi na tutaeleza kanuni zake za mashindano kupitia mitandao yetu, ni zile zile ambazo TFF, CAF na FIFA wanazisimamia. Kama kutakuwa na ongezeko au mabadiliko, tutawafahamisha ya kanuni zake. Nashukuru sana. Kama kuna maswali kwetu basi mnaweza mkatuuliza Jumatano. Insha Allah katika siku mbili tatu zijazo kocha wa Simba atakuwa hadharani na atakuwa ameshaanza kazi. Fahamuni tu tutakwenda kwenye mashindano haya tukiwa na chief coach mpya atakayesaidiana na Suleiman Matola pamoja na wasaidizi wengine wawili ambao hawa tutaanza kuwataja kuanzia kesho maybe. Lakini muelewe kwamba tutakwenda na chief coach mpya kwenye tournament hii na atakuwa ameshaanza kazi. Leo ni Friday, tournament ni Jumatano. Kwa hiyo tuna 5 days hapa. Kwa hiyo msiwe na haraka. Kama mlivyokuwa hamjafanya haraka kwenye issue ya tournament hii, tufanyeni subira. Tufanyeni subira, mtamjua kocha. Na ni kocha ambaye ameshafundisha Afrika, ana experience ya Champions League ya Afrika. Target yetu ni semi final. Msisahau. First target yetu semi final ile. Lakini target mama ni ligi kuu na FA. Yaani hapa lazima muelewe vizuri lugha ndio. Target kuu ni semi final ya Champions League. Target mama, unajua maana mama nikisema ni ligi kuu ya Tanzania na FA. Na tutamwambia kocha mpya hizo ndio target zetu. Yaani mtu asidhani kwamba kwa sababu wengine wanasema Simba imeingia kwenye group stage haita concentrate na ligi kuu. Juzi nilikuwa naambia bosi wangu hapa, naambia mama, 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 Champions League ina raha yake, lakini kwangu mie hapa nyumbani bwana patamu. Kwa hiyo mwelewe, na kocha ataambiwa hivyo, CEO kishasema lazima aambiwe hivyo, ajue wana Simba wanatamani sana kufanya vizuri kwenye Champions League na kufikia malengo ya bodi, na mwenyekiti wetu mnajua anavyoipenda Champions League, lakini hatutasahau ligi ya nyumbani. Tutawekeza very serious katika results za nyumbani na Champions League.
Kwenye mapumziko. Mbele. Timu kwa sasa hivi wako kwenye mapumziko, na kesho Bwana Haji alivyosema tunamtangaza mtu rasmi. Na tunapomtangaza yule mtu, timu itakuwa chini yake. Kwa maana timu itaingia kambini kuanzia Jumapili. So kesho tunapomtangaza yule mtu itakuwa chini yake, Jumapili timu inaingia kambini.
Naam.
Yes, naitwa Tobias Sebastian. Swali langu ni kuhusiana na usajili. Juzi kama si jana, kuna sio niseme ni press release au ni picture ya wachezaji ambao wamesajiliwa katika
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.